Dairu, KTN News, Nairobi.
Baraza la magavana limetoa ilani kwa madaktari ambao wanaendelea na mgomo kurejea kazini au wasiporudi waadhibiwe. Madaktari nchini wamesimama kidete kuwa wataendelea na mgomo wao ambao umeingia siku ya 14 hii leo hadi serikali itakapotimiza matakwa yao. Mwanahabari Husna Mohamed anaarifu zaidi.
Baraza la magavana likiongozwa na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru limewataka madaktari kusitisha mgomo wao unaoendelea na kurejea kazini, la sivyo wataadhibiwa.
Disciplinary action has been taken against doctors who desert duty. Desertion of duty is a disciplinary issue and not a unionizable issue.
Magavana hao wamesisitiza haja madaktari kutii agizo la mahakama. Jumatano 27 Machi, mgomo madaktari uliingia siku ya 14.
The Council urges the Ministry of Health to ensure timely payment of fees of our doctors on postgraduate training to allow the doctors complete their studies within the stipulated time.
Miongoni mwa matakwa ya madaktari ni kuajiriwa kwa madaktari zaidi, wakiwemo madaktari wanagenzi pamoja na kulipwa mishahara yao.
We wish to inform the doctors and the public that all internship training centers within the county facilities are available to receive and welcome the interns once they are posted.
Magavana wameainisha matakwa hayo wakisema watashughulikia baadhi yao, japo mengi yanafaa kushughulikiwa na serikali ya kitaifa.
CBA was signed by the national government and counties were not funded as was expected to implement the same. Nevertheless, counties have progressively made efforts to ensure that the medical practitioners are adequately remunerated.
Aidha, magavana hao wamesema watahakikisha madaktari wamelipwa kwa wakati katika kaunti mbalimbali nchini punde tu watakaporejea kazini.
Many counties have put measures in place to ensure that we are avoiding delay in the payment of salaries by having separate negotiations with banks.
Madaktari bado wanaendelea na mgomo, nao matabibu na mafundi wa maabara wakifuata nyayo baada ya kutoa ilani ya mgomo endapo matakwa yao hayatatimizwa. Husna Mohamed, KTN News, Nairobi.
Serikali imeonya kwamba